Mambo vipi msemaji wa chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani, wa saa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa, basi unazipata hapa katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani. Na kusitu kama cha subscribe, basi subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Kisha subscribe basi utakuwa wa kwanza kuipata habari yetu zote ambazo wadondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Yani ukisubscribe unakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama tu utakuwa umefanya kitu kimoja, yani umesubscribe. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya maboresho ambayo wanayafanya kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari, mambo yanazidi kunoga baada ya kusainisha winga hatari kutoka Kongo na mchezaji wa zamani wa klabu ya AS Vita, na si mwingine huyu ni Mpanzu ambaye amekamilisha dili lake la kujiunga na klabu ya wekundu Msimbazi Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Hivyo kikosi cha wekundu Msimbazi Simba kinakwenda kuwa tishio katika msimu wa 24 na 25. Hata kama atakuja Barcelona na Madrid, basi shughuli itafanyika na jasho litamwagwa, kwa sababu Simba wanakwenda kuwa na kikosi imara na kikosi bora kabisa katika msimu wa 24 na 25. Baada ya Mpanzu, Simba pia wapo katika mazungumzo na Faisal Salum kuhakikisha kwamba anatua unyamani katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kuongeza ubora katika eneo la ushambuliaji na kutengeneza nafasi nyingi zaidi ambazo zitaifanya Simba kila mchezo basi waweze kupata matokeo, ama kila mchezo basi waweze kupata ushindi na mabao mengi ya kutosha. Hivyo Simba wapo katika harakati za kufanikisha saini ya Faisal Salum ambaye ameonyesha nia ya kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la Januari. Pia Simba wanafuatilia saini ya Filipe Kizumbi kutoka katika klabu ya TP Mazembe. Kama watafanikiwa basi atakuwa ni mmojawapo wa nyota ambao wataitumikia Simba katika msimu wa 24 na 25. Basi kikosi cha Simba cha mauaji cha msimu wa 24 na 25 huenda kikawa hivi kama mambo yatakwenda sawa. Kamara atakuwa kama kawaida katika milingoti miwili ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akisaidiwa na ukuta watu wa nne Shomari Kapombe, Blazake Hamza, Che Malone Fondoh pamoja na Zimbwe Junior, huku eneo la katikati pia Simba akiwa na utajiri mkubwa wakiwepo na Fernandez Mavambo, Augustine Okejepha, Mzamiru Yasini, Yusufu Kagoma katika eneo hilo la viungo wa katikati pamoja na Fabrice Ngoma. Juu ya Fabrice Ngoma basi Simba watakuwa pia na watu takriban watatu hapo, akiwepo Jean Charles Ahoua, akiwepo Awesu Awesu pamoja na Faisal Salum. Kama mambo yatakwenda sawa, basi ataongezeka hapo katika eneo la juu la viungo wa klabu ya wekundu Msimbazi Simba, huku pembeni pia wameongezeka watu wawili, Filipe Kizumbi ambaye kama atatua basi ataongeza nguvu katika winga moja hapo, na winga nyingine ni Elie Mpanzu ambaye tayari yeye ameshatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa kikosi hichi unakiona katika anga zipi, mtazamaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani? Mimi nasema kwamba hata kama atakuja Barcelona, Real Madrid, Man City, basi shughuli itafanyika pale mbele. Christian Leonel Ateba akimaliza kama mshambuliaji wa mwisho katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Eneo la katikati nyuma ya Christian Leonel Ateba yupo Jean Charles Ahoua, yupo Mpanzu na yupo Faisal Salum. Nyuma Faisal Salum yupo Yusuf Kagoma, Fernandez Mavambo, Augustine Okejepha pamoja na Fabrice Ngoma ambaye watakwenda kuilinda back 3, back 4 ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikiundwa na Kapombe Harun Kapombe, Abdulrazaki Hamza, Che Malone Fondoh pamoja na Zimbwe Junior. Zimbwe Junior pia akipewa backup na Valentino Noma, huku Kijiri akimpa backup Shomari Kapombe. Pia kuna Karabusha Mao pia akimpa backup Abdulrazaki Hamza na Musa Kamara pia akipewa backup na Aishi Manula. Basi hiki ndio kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinakwenda kuwa moto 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 wa kuotea mbali baada ya kuongezeka kwa Elie Mpanzu ambaye kwa sasa tayari amesha saini mkataba na Simba na huku pia Simba wapo katika harakati za mwisho ama za kuwania saini ya Philippe Kizumbi kutoka TP Mazembe pamoja na Faisal Salum kutoka katika klabu ya Azamfc. Wote hawa wakitua, basi hiki ndio kikosi ambacho kitakuwa balaa katika ligi kuu ya NBC pamoja na michuano ya kimataifa, ambapo kwa sasa Simba wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho katika hatua ya makundi baada ya kufuzu kuelekea katika hatua ya makundi. Kama huja subscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi fanya hivyo ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Naomba pia nawe pia uweze kudondosha kikosi chako hapo na uweze kutoa comment yako hapo juu ya kikosi hiki ambacho nimekiweka hapa katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani. Je, kama Simba wakiwa na kikosi kama hiki hapa, kama la golini Che Malone Fondoh, Shomari Kapombe, Shomari Kapombe na Zimbwe Junior na Abdulrazaki Hamza, juu yake ni Kagoma pamoja na Fernandez, juu yake sasa wakiwa cheza mfumo wa 4 2 3 1 wakiwa na Mpanzu, Faisal Salum pamoja na Jean Charles Ahoua, na mwisho pale katika eneo la ushambuliaji akimaliza mtu mzima Christian Leonel Ateba. Wewe mtazamaji wa chaneli hii una maoni yapi pia ya hiki kikosi ambacho nimekuwekea hapa katika chaneli yako hii habari za michezo na burudani? Leo nakupa fursa ya wewe uweze kutoa pia maoni yako kuona kwamba nini ambacho kitatokea kwa wapinzani endapo kikosi cha Simba kitakuwa katika staili hii hapa ambayo unaiona katika chaneli yako hii habari za michezo na burudani. Baada ya kutazama video hii basi niachie comment yako hapo, nami pia nitajibu comment yako na nitapita nayo pia katika chaneli hii ya habari za michezo na burudani, ila usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii.